Kwa bahati nzuri, kama kuna halmashauri imekuwa ikifanya vizuri kwenye kuwahamasisha vijana kunufaika na hii mikopo kuelekea kwenye sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, basi ni Simanjiro. Ndio maana hata mwaka jana sisi kwenye moja ya vikundi vilivyotembelewa na vikafanya vizuri na Mwenge wa Uhuru 2024, ilikuwa ni kikundi cha vijana ambacho kimenufaika na hii mikopo na kinaendelea kunufaika na kinafanya shughuli za uvuvi na utunzaji wa mazingira. Mwaka huu mojawapo ya kikundi cha vijana kilichotembelewa, achana na vikundi vingine vya wanawake na walemavu, kilichotembelewa kwa maana ya concept pia ya kuwafanya vijana waamini kwamba kumbe kilimo, ufugaji, uvuvi ni ajira, ni kikundi cha vijana. Kwa tunao vijana ambao wananunua mifugo, wananenepesha, wanauza, wanalipa deni, wanachukua kile walichokipata, wanajumlisha na mkopo mpya tena, wananunua mifugo, wananenepesha ndani ya Simanjiro, wanauza, wanalipa deni kwa maana ya mkopo waliokopeshwa kwa programu hii ya uwezeshaji wa vijana, na wanarudisha bila riba. Ukumbuke akikopa milioni 20 anarudisha milioni 20 hivyo hivyo. Akikopa milioni 40 anarudisha milioni 40 hiyo hiyo. Hiyo duniani kote haipo isipokuwa Tanzania ambako rais wake ni Samia, na Simanjiro tunanufaika. Kwa hiyo wale wengine ambao hawajanufaika wafike wajifunze kwa vijana. Wakienda na Malulu watawakuta, wakienda Mererani watawakuta, na maeneo mengine waje kwetu. Wakiwasiliana na sisi tutawaambia nenda kajifunze pale. Na tunatoa wito hata kwa vijana wengine. Natoa wito pia kwa wilaya zingine zote, kwa sababu wote tunajua kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ndio kipindi ambacho kilimo kimepewa kipaumbele kuliko wakati wowote. Mheshimiwa Rais anapoingia alikuta bajeti ya kilimo ni milioni 200 plus. Yeye ameipandisha hadi kwenda zaidi ya trilioni 1. Hakuna serikali kabla yake imewahi kuwa na bajeti kubwa na kutoa vipaumbele vikubwa kwenye sekta ya kilimo kama alivyofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tungetamani hiyo turespondi na sisi uzalishaji wetu uwe na tija.